Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amezindua mradi huo kwa kuweka jiwe la msingi na kuwataka wananchi kutunza miundombinu mbalimbali ili wasaidie katika harakati za kukuza maendeleo yao. Amesema serikali imegharamika kuhakikisha huduma muhimu zinawafikia wananchi ili kukuza maendeleo ya wananchi kwa haraka kama ilivyoeleza dhamira ya Mapinduzi.
Kazi yenu kwanza kutunza miundombinu hii. Lishawekwa lile, mkiona watu wanachokoza chokoza, msikubali wakalichokoze. Waharibifu wapo popote pale. Kuna wengine hatufurahia kupata maendeleo haya, mimi nakwambieni, kuna wengine hatufurahia, lakini tamshangaa sana mwanadamu anaishi katika eneo hili, kitu kama hiki cha maendeleo, alafu aje atuharibie. Sasa tufuateni sheria, na mimi ndo waziri wa sheria. Msije mkavunja sheria ukasema mimi najua kuunga umeme.
Meneja mkuu wa ZECO Hassan Ali Mbaruk amesema zaidi ya shilingi milioni 210 zinatarajiwa kutumika katika usambazaji wa huduma ya umeme Bumbwini Pangatupu, na kueleza kuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kusambaza huduma hiyo vijijini.
Fedha ambazo zitatolewa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia shirika lake la umeme ZECO unajumuisha kazi ya ujenzi wa njia kubwa ya umeme ya msongo wa 33 kV yenye urefu wa kilomita 3.
Nao wananchi wa kijiji hicho wameushukuru serikali kwa kuwafikishia huduma hiyo muhimu kwa vile itawasaidia katika mabadiliko ya maisha yao kiuchumi.
Suala la umeme ndani ya kijiji chetu cha Pangatupu tumelipokea vizuri, tena tumelipokea vizuri sana, na tumelipokea kwa nguvu zetu zote, na tumekuwa tukijitolea katika suala la ufanikishaji tokea mwanzo mpaka mwisho, baada ya kupata agizo kutoka shehia yetu, na tumejitolea kwa kusaidiana nao.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.